Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuzidi raha wakati mtakapokuwa mumeafikiwa mukakutana katika sehemu ambayo kwamba hakuna atakayejujutia lau akafa sehemu kama hiyo. Maana saa ingine mtu anaweza kufurahi ukasema tunkutana hapa nashukuru, lakini lau ukamuuliza, je, tukifa hapa? Ingawa hakuna penda ukufa, manake hapa Mungu asijalie kukianguka feni kila mmoja atakula kona, lakini hakuna atakayekufa msikitini. Ukimuuliza vipi, akakwambia najua utakufa msikitini, haitotokea. Alhamdulillah. Kwa hiyo siku zote mwanzo usiangalie, usifurahikie jambo, ila fikiria lao nikifa nalo hili jambo nitafurahikia, nitafurahi mimi kutangazwa nimefia kwenye, nimekufa kwenye mechi kali ya timu hiyo na hiyo. Je, umekufa hapo uwanjani, utapenda wewe uitwe fulani tena bwana yule kafa shahidi kwenye hiyo mechi? Utakuwa jamani ni stirini basi. Kwa hiyo furaha ya hakika ni ukutane na mtu sehemu ambayo kwamba hakika utaifurahia ukipata hatima katika sehemu kama hiyo. Na bila shaka hakuna sehemu nzuri zaidi ya msikiti, sababu msikiti, almasjidu baitu kullu taqiyin, msikiti ni nyumba kila anayemwogopa Mungu. Amwogopa Mungu nyumba yake ni msikiti. Ukijiona wewe hupendi msikiti, jua hupendi, bado wewe hujakuwa ni mcha Mungu, au bado msikiti haujakuwa kwenu au kwako. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kajiwa na sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, sehemu gani inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yaani kuna sehemu gani Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi? Sikiliza, ukitaka kujua sehemu Mungu anaoipenda, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ardhi gani, ni sehemu gani katika ardhi Mungu anaipenda? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amjibu yule sahaba, amwambie la adri hatta asala akhi Jibril, mimi sijui, sina ujuzi Mungu anapenda sehemu gani, lakini nina ujuzi kwamba ikiwa sijui najua nafaa kumuuliza nani. Tatizo kuna watu wao hawajui na hawajui pia wamuulizie nani ambaye afaa kuuliziwa. Kutojua si vibaya wala si aibu wala si kosa. Kosa ni kutojua umuulizie nani, ndio ukajiulizia yoyote. Na hapa ndipo tunapoidhulumu dini. Hapa Waislamu ndipo tunapoidhulumu dini. Hakuna anaishi kwa tumbo akampigia Sheikh Walidi, tumbo la nyuma ni ile dawa gani? Ajua si kazi yake, atampigia daktari. Hakuna anayepata nyumbani kwake mara waya za huku zinawaka, waya za huku zinawaka, akasema ngoja nimpigie imamu nimuulize, imamu, vipi huku nyumbani leo kuna shoti shoti? Sema la, si kazi yake, hii ni kazi ya fundi umeme. Hakuna ambaye kwamba nyumbani kwake bomba la maji yanamwaga maji kweli kweli, akasema ngoja nimpigie mwadhini nimuulize, atasema la, ataka na fundi, mnamhitaje? Fundi bomba. Ila yakija masala ya dini ataulizwa yoyote.
Yaani kitu ambacho kimekosa wenyewe ni dini. Umeme una wenyewe, tiba ina wenyewe, maji yana wenyewe, gari likikuzimikia kuna mwenyewe fundi gereji. Lakini dini hai, uwanja wa fujo, kila mmoja ni mwenyewe. Ataulizwa yote tena, na yule mwenye kuulizwa asione haya kwambia, ah bwana yafaa bwana, haina neno bwana, ah wefanya tunayo dini nyepesi nyepesi. Tungepewa si wenyewe, asingepewa mtume akatuletea. Wefanya dini nyepesi, tungekuwa tumeachiwa sisi wenyewe. Mbona hakuna mtume wa kufundisha watu gereji? Sababu gereji nyepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu kazi ya umeme, umeme mwepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu sijui kazi ya bomba, bomba nyepesi. Lakini ila dini kaletwa mtume tena. Hata huyo mtume hakuambiwa ni yeye, kaambiwa anayemteremkia amesifiwa Jibrili, innahu laqaulu rasulin karim. Yuko vipi mnyonge mnyonge? Dhu quwwatin, si mchezo baba, dhu quwwa. Unaona alivyosifiwa. Kwa sababu gani? Atakutuletea dini. Alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu sahaba, amwambia mimi sijui, lakini wacha nitamuuliza anayejua. Akaja Jibril, haya Jibril, leo kuna swala hapa limeulizwa. Swala gani? Mungu ni sehemu gani anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ili si mchezo, swala lenyewe bomba kweli. Jibril naye asiseme Mungu anapenda Kichangani, Mungu anapenda sijui Oysterbay. Mi pia sijui, wacha nikamuulize nani? Allah. Angalia namna gani watu wachukua mambo na sisi tuyachukua mambo. Jibril asema mimi sijui, lakini wacha nikamuulize nani? Allah jalla jalalu. Jibril aenda kamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ajua kwamba kuendelea nini. Mwenyezi Mungu amwambie, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbul biqa'i ilayya masajiduha. Ukitaka sehemu kuzijua mimi nazipenda ni misikiti. Mimi sina sehemu nyingine. Usiweko sehemu ukasema mimi niko sehemu yapendwa na Mungu, ila ukiwa msikitini. Leo pengine tukuuliza Waislamu hapa, mtu ashawahi kuwa ana picha tu kwenye simu yake amepiga kwamba niko kwenye nyumba ya Allah. Unajua hapa niko wapi? Msikitini hapa. Sikia anavyoitaja. Hebu tazama hapa niko wapi? Msikitini. Msikitini pale Changani. Yaani kitu cha kawaida. Lakini sasa muoneshe picha na yeye aijua Ikulu. Ikulu baba hii. Unaenda Ikulu ha? We, si mchezo baba. Lini ilikuwa hii bwana? Mpya tena hii mara hii tena. Mashaallah baba. Do, una bahati kweli. Ya akhi, aib alaina. Waislamu aib. Aib. Yaani wewe Mwenyezi Mungu amekuchunga chunga mpaka akakuletwa kwake na bado hujui thamani umeletwa wapi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, amwambia Jibril, mwambie Muhammad, ahabbul biqa'i ila Allah ilayya masajidu, ni misikiti. Hakutosheka hapo, akataka kueleza ujue na wanaokuwa kwenye misikiti hawawi daraja moja. Wa ahabbu nnasi ilayya, na ukitaka kujua wale watu wanaoenda msikitini kwangu mimi ni wapi? Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Wale wanaingia mwanzo mwanzo, hawangojei kad qamati swala, kad qamati swala, hawangojei inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuna swaliwa huko, wacha tuai. Wale wanaingia mwanzo, hili linakuwa rahisi, lakini hili la pili ndo zito. Wa akhiruhum khuruja, hatoki mwisho kila mpaka ule yule mwenye msikiti aje amwambie, bwana samahani, nataka kufunga msikiti, kwa hiyo samahani, naomba utoke. Hato Yaani akitoka msikitini anasikitika. Lakini nani tushamuona siku moja amekaa nje ya msikiti akashika kichwa hivi? Nini? Nasikitika natoka nyumba ya Mungu. Lakini akiingia majumba ya kidunia, no. Hii bwana, huku utakao ukija bwana, at least upate kama kwa uchache upate kama lisali moja angalau hapo, kae tu iangalie hii nyumba. Lakini msikitini yatosha dakika 5. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wazinu bilqistasi almustaqim. Tukipima siku zote tupime na mizani ilonyoka. Mizani inajua kupima mambo. Kuna mizani nyingine ni feki. Utakuta mtu amesafiri na mzigo, ukasikia fulani katoka nchi fulani, katoka nchi, kifika nchi fulani kakamatwa. Vipi? Baba, kule kuna mashine si mchezo, imemnasa. Huku katoka ile ile transit, hapa kapita nalo begi, hapa kapita nalo begi, mwenyewe akasema fanya mimi mshenzi hawa hawanijui baba. Kumbe bado Waswahili hukwambia za mwizi 40, kumbe 39 hiyo. Kafikia nchi fulani akasikia samani basi, ile begi ni lako eh. Tuomba tufungue. Fungueni tu bwana, si ajua kule amepita. Fungueni tu. Likifunguliwa, sijui bwana nani ameniwekea. Alitumwa malaika. Hujui nani alikuwekea? Kuna vitu jiwekea wenyewe tu hivi hivi. Maana mbaya siku zote akifanyika kwenye baya, hata alikuwa sijui, hata alikuwa sijui. Ulikuwa sasa ndio jua sasa. Na hii ndio hali ya watu wengi, annasu mauta fa idha matu tabahu. Watu wengi hujifanya hawajui, wanapokufa tu, ni kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Niwatolee kisa kimoja. Kulikuwa kuna mabwana wawili marafiki. Hawa mabwana wawili marafiki wafanya biashara. Walikuwa wakionana London kila mara. Wanakutana London, wanakwenda kutoa oda, wanakwenda kufanya biashara zao, alafu wanarudi zao makwao. Sasa wakija London wanakutana cafe, yani sehemu ya mgahawa. Sasa wakikutana pale wanakaa, yule mmoja ikifika wakati wa swala anamwambia bwana, mimi naenda kuswali. Yule mwingine anamwambia sawa, mimi niko hapa nakusubiri. Na watu wengine ya akhi, hatanga hasemi mwenzangu enda swali, basi na mimi wacha nswali, hata kama sipendi kuswali, basi tu angalau chembe cha ule msemo ngapi tunafikiane kidogo. Manake saa nyingine kuna kule kunafikiana, mmekutana na wajua wewe, wajua yeye hakupendi na wewe humpendi, lakini mbele za watu salamu alaykum bwana, habari nyingi bwana, salamu bwana, mga mnafikiane. Lakini kavu kavu hivi bwana, kila mmoja kala haipendezi. Sasa siku hiyo yule asoswali amuuliza yule anayeswali, kwa nini wewe bwana kile kiingia wakati utaenda kuswali, kile kiingia wakati utaenda kuswali? Mimi si swali, ninakaribia sasa hivi zaidi ya miaka 30 sijui kuswali, na mambo yangu yanaenda sasa. Yaani wewe tujalie umekufa, amuuliza, ukakuta kumbe mambo kuswali kufunga ni asatirul awwalin. Angalia watu, angalia kuna watu wana fikira za jeuri. Yaani huku wewe kuswali swali, huku kuacha kunywa pombe, huku kuacha kuvuta bangi, ulijikanyima wewe mwenyewe tu starehe, hakuna kamwe mambo yasijui. Si nyinyi mwaswali ati kwamba kesho kuna kuhesabiwa kwenda peponi, ukenda hakuna kokote, ukifa yani ndo kuisha, ishatoka, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kuhesabiwa, hakuna lolote. Hebu niambie wewe, kao husengenyi, hutazami wanawake, humdharau mtu, humvundi mtu heshima, hunyang'anyi, hupokonyi kwa ajili ya hoyo Allah. Umekufa, hakuna Allah, hakuna chochote, ho Allah mwenyewe hako. Ndio imekuwa nini?
Amwambia itakuwa kama mazoezi tu. Kuswali nimefanya mazoezi, inama inuka, inama inuka. Kufunga nimefanya mazoezi siku leo nimepata chakula sawa, sikupata na mimi sijazoea kukaa na njaa. Sasa mazoezi ya kukosa ni yapi? Jaribu kufunga. Pesa ni kutoa zaka. Asema wakati mimi ninacho naweza kutoa, wakati mimi nilikuwa sina naweza kupokea. Na mimi acha nijifundishe sasa zaka, na mimi nijifundishe nikiwa nacho, na mimi nijifundishe kufanya nini? Kutoa. Kwenda Maka kama kusafiri kwenda nchi nyingine kutembea, na mimi nikaenda kuona ile Alkaaba liko vipi. Sikia tu Alkaaba, Alkaaba dude gani ile Alkaaba, ngambe liona live, ngambe sijui nimeona hiyo Safa Marwa, tourist, mtalii, nimekwenda kutembea. Oh, kama ni hivyo hamna tatizo. Wakakaa wakapiga chakula chao mpaka wakamaliza. Walipomaliza yule bwana akamwambia yule anayeswali, akamwambia bwana, na mimi naomba nikuulize, lakini kama nitakuudhi utanisamehe. Mwambia bwana, uliza bwana, mimi na wewe bwana najua hatuna kinyongo wala nini. Akamwambia bwana, umekufa umekwenda kudirika moto na pepo ziko kweli, yatakuwaje sasa? Mimi nimefanya maibada, nimefanya kheri, nimekwenda nimefanya mazuri yote niliyofanya mazuri, hakuna pepo, hakuna moto, basi khalas. Sasa wewe usoswali, wewe usoheshimu watu, wewe usijikataza na kula haramu, wewe upokonya watu, wewe ulai mali ya watu, wewe unaitizama wanawake unaachilia macho yako wazi, wewe unaisengenya, wewe unaipokonya, wewe unafanya kila baya unalifanya, umekwenda kumbe moto kweli baba, ukifa tu ndo hunu. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid, yani macho yanaona ndivyo. Kiama hakuna kitu kama hapa. Sangine mtoto aweza kuona pole bwana, niliona ni shekhe letu bwana, samahani bwana, nimekufananisha. Hakuna kufananisha, hata kufananisha hakuna peponi. Ukionacho ndicho. Haianzi peponi, yani maisha ya baada ya maisha haya, yani ile roho ikisha kutoka kila kitu huja hakiki, hakuna muzayyaf, hakuna fotokopi wala hakuna feki, kila kitu original. Kama kile kiswa kilotokea kule kwetu, kulitokea kiswa, mtalii mwanamume wa Kitaliani alilala na mwanamke akampa dola 1000. Yule mwanamke akaona da, nimepata. Yule Mtaliani yuondoka, yuko airport, amampigia simu yule mwanamke, hizo dola nilokupa zote feki. Yule mwanamke akamwambia hakuna neno, lakini mimi ukimwi nilokupa original. Wewe umenipa dola feki. Mimi ukimwi wangu nilokupa baba si feki. Ni hayo hayo uliyosikia. Nimekupa ukimwi original. Allah. Sasa kuna vitu sisi hapa huvidhania, huko hakuna feki, huko kila kitu original. Starehe original. Ndio original ya starehe. Hizi za hapa la, si starehe. Sasa akamwambia bwana, hebu nieleze, umekufa umekuta kwamba asoswali motoni, asofunga motoni, asotoa zaka motoni, anaisengenya motoni, na moto nauona ule moto, itakuwaje? Yule bwana akamwambia, bwana please, yabaki hapo hapo, tusikatieni raha ya mazungumzo. Yule bwana akaondoka, lakini yule jamaa amerudi zake hoteli, kila akikaa alifikiria lile neno, je, haya mabaya yafanyao kama kweli kunao kulipwa mabaya, umekwenda umekufa sasa, umekuta kila alofanya mabaya atalipwa mabaya, itakuwaje? Asema mimi sikulala. Asema yule bwana yule anayeswali, asema asubuhi nikaona simu ya yule rafiki yangu, akaniambia bwana, tunaweza kukutana leo na si kawaida yetu. Akamwambia sawa.
Ona labda sijui nimemkosea jana, akamwambia bwana, jana umeniambia neno, mimi usiku mzima sijalala. Neno gani bwana? Samahani kama anaambia lile swala ulilouliza, baada mimi kukuuliza yote wewe uliyajibu bibasata, lakini mimi nilishindwa kukujibu. Ni kama niliona sasa nazaliwa upya wakati uliponiambia, je, haya unayoyawacha wewe kwa kudhania hakuna malipo yake, ukenda kukuta kweli kuna malipo yake. Na haya ndiyo hali ya wengi katika sisi Waislamu leo, sema tosha tu, lakini baadaye wengi wetu tutakuja juta, wakati haifai, haina maana kujuta. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Yaqulu al-insan yawma idhin la yaqulu ya laitani qaddamtu, yani wewe ulikuwa umekufa. Tabiri ya Qur'ani, tabiri tajizi, yani Mwenyezi Mungu ametuambia sisi nyinyi mwaishi, kisha wewe aishi, baada ya kuondoka katika maisha asema ya laitani qaddamtu li hayati, natamani kama nilitanguliza kitu, nilitanguliza mazuri, nilitanguliza mema kwa ajili ya nini? Ya uhai wangu. Kwani wewe ulizaliwa umekufa? Mtu huzaliwa kuishi, huzaliwa kufa. Kilokufa kama kimezaliwa kimekufa, uambiwa kimezaliwa, uambiwa amepita. Kiswahili uambiwa alipita. Alibeba mimba, lakini ile mimba ikafanya nini? Ikapita. Maana kupita nini? Si kwa ipite ikatoka huku kwenda huku, hakujaliwa kuishi. Sasa Mwenyezi Mungu kama tutanabaisha akwambia, hey, chochote unachokijifanyia hapa hakistahiki, kinachostahiki ni utakachokifanyia baada ya hapa, wa illa utakuja sema ya laitani qaddamtu lihayati. Tujiulize, tumetangulizia nini kesho? Si kesho kwa maana leo Jumaa ngapi? Jumapili, kesho Jumatatu. La, kesho inaweza kuwa sasa hivi kwa kesho. Tumeitangulizia nini? Na tulokitanguliza chafaa kutangulizwa huko. Saa ingine unaweza kutanguliza kitu kikawa sicho, si kila kifanywacho ndicho. Angalia wafanya kipi wewe, ufanyacho wewe mwenyewe utakikubali hichi? Kwa nini ujute kesho na nafasi unayo ya kutojuta? Kwa nini ulalamike na nafasi unayo ya kutolalamika? Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Lakini kuna watu waliishi katika hii dunia, nafsi zao, nyoyo zao hazina jambo linalowafurahisha kama wanapokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyatuha nafsul almutmainna. Itminani ni utulivu. Jiulize, mimi na wewe twatulia kwa jambo gani? Kuna watu wakiangalia mpira hata ukamuita vipi hasikii, lakini kuna watu akimtaja Mwenyezi Mungu hata haambiwi yeye husikia. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Kuna watu wakitazama mpira hata ukamuita fulani fulani fulani, mpaka ukimgusa, bosi vipi? Ah, wewe bwana, subiri bwana, hasikii na umemuita yeye. Na kuna hoyo hoyo akimtaja Mungu husikia na hajaitwa yeye, yaani aitwa mwingine, utasikia wewe bwana, wewe uitwa wewe bwana, usikii? Kwani wewe uliitwa wewe? Yaani kuitika wewe? Sasa wewe uko kwenye dhikri huna tuminani, lakini ukiwa na jingine ni maana kwamba kullu hizbin bima ladayhim, kila mmoja ana kinachomfurahisha. Wakati unapoelezea kwamba sahaba anaambiwa lazima tukukate mguu, tafuta kitu utumie, kitu kama hicho kitakusaidia ili usihisi uchungu. Asema mimi sihisi uchungu ni wapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Subirini mimi nikiswali sisikii lolote. Watu walikuwa wakiswali waambie watoto wao, atakaye kufanya fujo haya fanyeni, lakini sisi tukiswali, hey, acheni fujo, mimi nataka kufanya nini? Sasa wewe unataka kuswali, ikifanywa fujo ndo yeye akitaka kufanya fujo huambia watoto haya fujo. Manake mimi nikiingia kwenye swala Sisikii, nazungumza naye nimpendaye. Na hii kawaida, utamuona mtu ameshika simu, wewe humuita, uko mbele yake na hakufunga macho ya nini, unazungumza na mpenzi uko mbali, yani kila kitu kimevama kwenye huyo mpenzi. Lakini akiwa kwenye swala, mbu akipita tu anaye. Kisha hii msikiti ile bwana salala lina mbu kweli kweli. We kweli utaweza? Imam Malik aliumwa na mnamhitaji nge kitumbo, Sheikh Walid? Nge kitumbo akrab mnamhitaji nge. Sisi nge wako aina mbili, kuna ummu arba wa arbain, kuna ule mwenye miguu mingi, ule baba hajambo, ule kama sisimizi tu. Kuna ule mwenye miguu kidogo lakini ehe, sasa yule sisi huita nge kitumbo. Yule baba usiombe ukapambana naye, utaingia haja na wewe atoka haja. Imam Malik alimuuma lasa 16 lasa, alimuuma mara 16 mpaka akaanza kuiva, akapiga wekundu. Alipomaliza darasa ambiwa, mbona leo tutakuona mwekundu? Asema kuna kitu cha niuma maungoni, lakini nimechukia kukata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikasema mpaka niimalize hadithi ya Mtume. Akiangaliwa ameumwa sehemu 16.
Swala la Nabi.
Mimi mwenzenu ninazungumza hapa sehemu moja, taambia poleni, darasa tutaendelea kesho. Unajua, tusemeni ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuna hadithi alisema, sisi uifasiri tu, akatwambia dhaqa ta'mul iman, au hadithi nyingine utasikia akitwambia wajada halawatal iman. Halawa imani ina utamu, kama unavyoona skirimu zina utamu, sijui mbatata zina utamu, sijui chakula gani, mihogo ina utamu wake, sijui samaki wana utamu wake, alkasus ina utamu wake, pweza ana utamu wake, si ndio? Kila kitu kina utamu wake, lakini hii imani nayo ina utamu wake. Wallahi, na utamu wa imani ukiuonja, huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kufurahikiwa. Huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kusikitikiwa. Mimi sijapata. Ila furaha ni kupata nafasi ya akhera, masikitiko ni kuikosa nafasi ya akhera. Kwa nini na mimi nisiwe kama fulani? Kwa nini na mimi nisiwe kama fulani? Angalia masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye mijihela hawakutushinda kwa hela. Sisi hatujishtaki kwamba tumeshindwa na hela, kwa sababu dhalika fadlullahi yuti man yasha. Lakini tatizo zile hela alonazo wazifanyia mambo ya kheri kweli, wanatushinda kwa thawabu. Sisi masala si kwa mimi sina nyumba, yeye ana nyumba 10, hiyo hainiumi, lakini na mimi natamani yule yuwapeleka watu Maka, mimi nitampeleka nani? Mimi kwenda mimi siwezi, kanishinda kithawabu, hajanishinda. Yule yuwafuturisha watu kila siku kwake, mimi kufuturu mimi mwenyewe sijui. Mimi nenda pale msikitini, msinione sana, napenda kuswali msikiti ule, kuna futari baba pale. Sijakwambia ukimuona mtu mdhanie hivyo, la. Na hata akienda mwate futari ya Mungu huyo. Bwana mmoja alikuwa akienda msikitini, kazi yake akiiba saa. Akiingia msikitini usema, ya Rab, e Mola, mimi Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wal masjidu baitullah, na huu msikiti ni nyumba ya Mungu. Wal malu malullah, Abdullah fi baitillah akhadha mal Allah. Mimi mja wa Mungu, nimeingia nyumba ya Mungu, nimechukua mali ya Mungu.
Yenda hivi kweli haya? Jamaa akija saa wapi? Haiko. Siku ya pili saa haiko. Siku ya tatu, siku hiyo jamaa akajitolea akasema wache mimi nitaangalia. Akamuona kuna Mmasai nje, akamwambia ero, nipe hilo rungu. Akajivizia ule bwana, akaja mwenyewe vizuri, akatoa maneno yake yale, ile kuchukua ule jamaa akaja na rungu akamwambia wa hadha adhabullah, leo nje adhabu ya Mungu iko vipi? Unataka kuchukua neema za Mungu tu, ujue pia kuna na upande wa pili, kuna na upande wa adhabu. Ndugu zangu, anayeonja utamu wa imani, anayeonja utamu wa imani hawezi kusikitika na luaa min dunia. Starehe yoyote ya dunia hajaifikia itamhuzunisha, la. Lakini alopata utamu wa imani, kwa nini mimi siswali kama wanavyoswali? Kwa nini mimi sifungi kama wanavyofunga? Kwa nini mimi sisomi Qur'ani kama wanavyosoma Qur'ani? Kwa nini mimi simtaji Mungu kama wanavyomtaja Mungu? Kwa nini mimi sioni ladha ya dhikri? Mtume swalla sallam atuambia dhaka ta'amul iman, ameonja tamu ya imani. Maanake hii imani ina utamu. Huwezi wewe tukakupa chakula tukakwambia hebu kula, utasema sisi kule kwetu tuna msemo usema hakitamu hakinyamu, hakitamu hakinyamu. Maanake huwezi kusema ni tamu wala si tamu. Hata sijui niseme tamu niseme si tamu, manake hakieleweki eleweki. Sasa sisi hatuna maneno marefu, hakieleweki eleweki, hakitamu hakinyamu. Kama hujaelewa na wewe hutamu hunyamu. Sasa haiwezekani wewe uende mahala ukanunue juice, haiwezekani uende mahala ukanunue supu, haiwezekani uende mahala ukanunue chakula kisha ukikionja hakina ladha, mwenyewe kwambia ah, vipi, umeona ndo maana bei ikawa ghali. Kiko hivi bei ni ghali, hakingekuwa hakiko hivi ingekuwaje hichi? Bosi, chakula huu wewe chai yenyewe hata sukari hujatia. Nimesahau. Kwa sababu wewe wajua kwamba chai bila sukari haiwi tamu. Wajua kuna watu, usishangae, kuna watu hunwa chai kwa ajili ya chai, lakini kuna watu hunwa sukari kwa kupitia chai. Lengo si chai yeye, lengo ataka kunywa ile, lakini hawezi kunywa sukari. Huwezi kumwona mtu amechukua kikombe cha sukari wanywa. Sasa utia chai kidogo, at least yeye hunywa sukari kupitia chai. Si wewe wanywa chai kupitia sukari? Sema hiyo chai haina sukari, manake nitilieni sukari ninywe chai. Yeye hunena hii ni sukari haina chai. Muda tayari bado. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhaka ta'amul iman, hii imani ina utamu. Ushawahi ukaswali ukasikia fana alayki kufa kuna break, raha leo adhuhuri ya leo, raha alasiri ya leo, raha Ramadhani ya mwaka huu, waisikia ile ladha ya ile swaumu, hutaki imalizike. Alama ya kitu tamu ni kile usotaka kimalizike. Hii ni mifano mimi huipiga, kila mmoja ana kimvutiacho. Kuna wenye kupenda zipindi, sijui za kina Sultani, sijui za kina Ertugrul, wengine kina Uthmani, wengine kina Abubakari, kina Omari. Hizo zipindi pale pangine hata akijesha kimetiwa tangazo tu, salala na bwana wewe la haula wala quwwata. Nini amesikia raha. Ushawahi kuona wewe ndio umefika minal jinnati minal jinnati, walia kwamba ndio umemaliza mswafu? Sio minal jinnati wan nasi ndio sura ya ngapi? Minal jinnati wan nasi sura ya mwisho ndio muona mtu una nini?
Amemaliza Qur'ani. Tena alhamdulillah shamaliza shamaliza, kwisha, shakatimisha bwana. Yale mengine akimalizika refa akipiga over, angeongeza dakika 5 tungekuwa tushafika ya 8, si 7 bila, tungekuwa 8 bila. Wajijua wenyewe. Umeona? Kule yosikia raha, huku yosikia kawaida. Sasa tatizo si kile kitu. Tatizo ni wewe bado hujaona ladha kile kitu. La wa illa wallahi swala ni tamu. Na ndio Mtume alimwambia Bilali vipi? Arihna, arihna, bado arihna biha, nataka hapo. Kuna wengine arihna anha. Haya Sheikh Walidi, swalisha tumalize twende zetu. Hawa ndio kina arihna anha, tupumzishe nayo. Kuna tustareheshe nayo na tupumzishe, tofauti nkilma biha anha. Mtume akimwambia arihna biha, kana idha hazabahu shay'un, akifikiwa na jambo, akipatikanwa na matatizo, akiwa na stresi, haraa ila sala, akikimbilia kuswali. Na kila mmoja ana kitu ambacho kwamba anaitakidi hichi kinanituliza stress. Kuna mtu anashika simu akwambia, wacha mimi niingia kwenye mtandao bwana kidogo, mwenyewe siko sawa leo. Kweli ukiingia kwenye mitandao itakumalizia stress? Urongo. Anayekunywa pombe akimaliza matatizo yako pale pale. Anayevuta bangi matatizo, anayekula mirungi matatizo, stress, kujitia dhiki hakubadilishi matukio. Lakini sikiliza, sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Jamanini, najua wengi hapa ni wanafunzi wa kusikiliza, si wanafunzi wa kusoma. Mwenyezi Mungu angesema ala tatma'innul qulubu bidhikrillah. Sisi tunajua katika masala ya nahau hatutaki kuingia ingia huko, hatusomeshani nahau. Angesema ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, ingekuwa yawezekana uondoshe stress kwa dhikrullah na isokuwa dhikrullah. Lakini aliposema ala bidhikrillah, jua ni peke yake kwa dhikrullah, hakuna jambo jengine. Tatma'innul qulub. Alipotanguliza ala bidhikrillah, kama alisema ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, manake bidhikrillah wa bighairi dhikrillah. Lakini aliposema ala bidhikrillah, jua ni kwa dhikrillah. Tena sisi kule Mombasa, watu wa Mombasa wana tabia sema ala ni hivyo, ndio hivyo basi. Hata Waunguja wanaota kusema hivyo, ala ndio hivyo, ndio hivyo basi. Bidhikrillah peke yake, peke yake, hakuna jambo jingine laweza kukuondoshea dhiki ila ni dhikrullah. Urongo jingine, kwa sababu alosema haya anajua mimi dhiki yanipata kwa jambo gani na dhiki itaniondokea kwa jambo. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu, wajua daktari waweza kwenda kwake kumwambia daktari, na maumivu makali, akakupa dawa ikaongezea. Ukimuuliza daktari, vipi, ninaona yalikuwa upande huu na upande huu pia yameanza. Ajabu, sijui wewe una tatizo gani? Tatizo lako si maumivu, kuna jingine. Mimi dawa hizi hizi nampa mtu na zikamuonesha vizuri, na mwingine zikamdhuru. Hakujatokea daktari akafeli katika mambo maishani mwake hata mara moja akafeli. Lakini haitokei utumie tiba aloiweka, ilaji ponyo aloliweka Mwenyezi Mungu, suluhisho aloliweka Mwenyezi Mungu, sema mimi nimefanya lakini bado hujafanya. Wa ila hungeambiwa swali fa innaka lam tusalli. Si kila aloomba ameomba, kuna wengine bado hujaomba, ukiomba utapewa. Hangesema Mwenyezi Mungu. Angalia, Angalia katika Qur'ani kuna aya za kuuliza, sema uliza uliza, wakikuuliza, wakuuliza, watakuuliza wa. Aya hizi zote utakuta baada yake ameambiwa Mtume sema wayasalunaka anil ahillati, utasikia baada yake Mwenyezi Mungu asemaje? Qul hiya, qul hiya, wewe waambie. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, wewe wajibu. Na ukiona kwenye Qur'ani wayasalunaka qul, manake wakuuliza. Lakini ukiona baadaye kumekuja faqul, manake watakuja kuuliza. Hawajakuuliza lakini watakuja. Wayasalunaka anil jibali faqul, manake hapo watakapokuuliza bado, lakini watakuja. Mimi nawajua hao na watakuja kuuliza. Faqul yansifuha rabbi, khalas. Lakini hizi aya zote qul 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 faqul, lakini alipomwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, alimwambia faqul, alimwambia qul fa inni qarib. Wajua kwa nini? Kule kumwambia faqul pia akajiweka mbali, ile qul pia ni kujiweka mbali. Wakikuuliza mimi watanipata vipi, mimi huyu hapa. Ile kukwambia waambie pia bado kuna nafasi ndefu. Mimi huyu hapa. Yaani ni kama mtu akuulize Sheikh Walidi wapi, huyu aseme Sheikh Walidi huyu. Yeye mwenyewe Sheikh Walidi huyu hapa. Rais ipi? Yeye mwenyewe ajibu au ajibiwe? Umenifahamu? Mtu tu hapa ameuliza, bwana nasikia hapa kuna shekhe wa mkoa hapa. Yuko wapi? Muombe. Yule pale. Huyo. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia waambie, mimi mwenyewe nawaambia. Fa inni karibu. Mimi niko karibu, kazi yangu, kazi yako ujibu khalas. Lakini ni wakati gani? Idha daani, sio akinijaribu. Tatizo la Waislamu twamjaribu Mungu. Ngoja na mimi nijaribu, ngoja na mimi nifanye niangalie. Mjaribu daktari, usimjaribu Mungu. Wallahi sisi linalotupungua ni kuamini, kwa sababu anayeamini hajaribu. Kuna tofauti anayeonja chakula na anayekula. Anayeonja siku zote si kama anayekula. Kwa mwana jamaa pale anakula, mwingine huyu afiki, huyu hatoshiba. Lakini kwa mwana jamaa mmoja tena aona kifungo pia kimefanya nini, ataka kukifungua, manake aona kwa pita kidogo kidogo, ngoja ataka kupiga kitu cha kisawa sawa. Sasa ni tofauti hawa. Yule amekuwa shika muhogo mmoja, jamaa mwingine kisha zatafunwa pamoja, tofauti. Sasa kuna watu kwa Mwenyezi Mungu haenda kujaribu, kuna na watu wakienda kwa Mwenyezi Mungu hawajaribu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida akatwambia, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu kwa mpangilio gani? Kwa nidhamu gani? Wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi muna hakika. Yani wewe ni kama useme nishapewa. Yani ukimaliza kuomba uinuke kusema nishapewa. Mfano, walillahi almathalul ala, umeingia kwa tajiri akakwambia bwana, ukamwelezea, ehe, shida yako nataka kama milioni 2 bosi. Usijali, nitakupa mimi. Ukitoka nje utasemaje? Hausemi nishapewa, nitakupikia ni wali. Bosi amekwambia nitakupa. Ukitoka nje utasemaje? Ameniahidi atanipa. Utasema hivyo hivyo, nimeahidiwa. Kwa ufupi, lugha sanifu utasemaje? Nimeahidiwa. Lakini umeingia kwa mwingine, bwana, shida yako ni nini? Milioni 2, shika. Ukitoka utasemaje? Nishapewa. Wewe wajua yule akikuahidi atakupa, lakini utasema nishapewa.
Sasa kwa Mungu tutataka twende, ukisha kusema ya Rabbi, ya Rabbi niongoze na mimi ndiye yako, kuulizwa vipi? Ishaongozwa. Ya Rabbi niondoshe na mimi matatizo, nishaondoshewa. Ya Rabbi nikidhie na mimi, nishakidhiwa. So, bado bwana. Mmoja siku moja alikuja kwangu akaniambia, ustadhi, sijui nina nini. Kamwambia ikiwa mwenyewe hujijui, nitakujua mimi? Sasa wewe niambie una nini, na mimi kisha nitakwambia na wewe una nini. Akanambia ustadhi, mimi namalizia hapa, nimeniambia dakika 10. Ameniambia mimi ustadhi, nainuka usiku, sikosi kuswali tahajjud, nalia na nini, nafanya maibada mimi hizi qablia baadia, naswali dhuha na naleta adhkari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, lakini naona bado Mwenyezi Mungu hajanipenda. Kamwambia kama alikuwa hakupendi ungekuwa baa kule wanwa pombe. Yaani wewe unuka usiku ulete adhkari na Mungu hakupendi, ampenda umpeleka wa? Anambia lakini ustadhi, matatizo mingi. Kamwambia wewe mtaja Mungu, wewe humlilia Mungu, hayo matatizo kweli? Amlilia Mungu ana matatizo? Yake unajua sisi hatuelewi matatizo. Mtu huona yeye haswali ila pengine amefiliwa na familia yake, na ukimuuliza boss, vipi? Ah, alhamdulillah sina matatizo. Huna matatizo wewe huswali na huna matatizo? Kwa hiyo yeye matatizo hutukua ni kwamba hana mshahara, hana nyumba nzuri. Wewe muabudu Mola wako kisawasawa na una matatizo, wallahi unamwambia wallahi hakuna mtu alopewa neema kama wewe. Na ikiwa hayo matatizo, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, Mungu muongezee tena matatizo kama hayo. Ah, ustadh, kamwambia wallahi hujui raha ulionayo wewe, hiyo yako ni neema. Mungu akimpenda mja humkurubisha. Mungu ana ghera, Mungu ana ghera, akikupenda hukufanya wewe umlilie yeye tu, usililie wengine. Ukiona Mungu hataki umlilie, hakupendi. Pale anapokuja mtu na wewe ampenda yule mtu, anapokuja mtu na yule mtu wewe ampenda, ehe, kisha kuna na mingine bwana, nieleze bwana kama kuna jambo lolote, kuna tatizo lolote. Utataka kila akikuelezea wamuulizia, kila akikuelezea. Lakini akija mtu humpendi, kwambia bana, ina shida kadhaa kadhaa kadhaa, sawa, shika nenda. Ukiona wewe umeingia mahala ukatolewa haraka haraka, jua huthaminiwi. Lakini ukiona mahala bwana, subiri, akupenda. Sasa Mwenyezi Mungu ukienda kwake ikiwa akupenda tena malaika umwambia ya Rabbi salala yule jamani, hela msikitikie na yeye kila siku miskini kulilia, hebu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ambia naipenda sauti yake. Lakini kuna wale wengine, hebu mpeni, huyo asiingie hata mlangoni, mpeni arudi, huyo ana fujo huyo. Subhanallah. Ndugu zangu, wakati umeenda. Cha msingi ni kitakacho, tusitosheke kufanya. Ujumbe wangu, usitosheke umeswali, lakini uliza athari ya swala. Haiwezekani wewe useme mimi naenda kuoga mvuani alafu rudi mkavu. Tutakwambia una wazimu, useme natoka kuoga mvuani mimi. Haiwezekani. Kwa wewe funga leo ni ngapi tumefunga? Je, kuna athari ya saumu katika nafsi zetu? Athari ya saumu katika matendo yetu? Au tumekaa njaa? Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja jibu analo yeye mwenyewe. Haiwezekani wewe waswali waibuta kila siku, lakini bado swala haijafanya kazi kwako wewe. Wewe wasoma Qur'ani, umeiathiri nini Qur'ani na wewe umeathirika na nini na Qur'ani? Wewe waja msikitini wafurahi ukiingia, wafurahi kutoka, kila mmoja jibu analo mwenyewe. Kila mmoja anajijua wakati tunataka kutoka pale ni ndio raha au wakati tunataka kuingia ndo raha. Jiulize wewe mwenyewe. Wala tusihukumiane. Ukamwona mtu atoka mapema, hawa sio wale. Henda mtu kama ametoka maskini, kama kile kisa, malizia kile kisa cha mwisho. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kulikuwa kuna watu wawili wakimaliza kuswali alfajiri, si kuna wale watu hawajui aya ajayojuao yeye tukwambia fa idha qudiyati salatu fantashiru. Bwana Mungu kashasema ukimaliza kuswali amkeni mwende, mwambie endelea, wadhkurullaha. Mungu asema mtajeni Mungu, lakini hakutuambia msikitini. Wewe humtaji kwake, utamtaja dukani? Wewe unawazimu wewe? Umeshindwa kumtaja kwake, una nafasi ya kumtaja huko? Ya akhi, tusitezane shere. Katika kitu kibaya ni kujidanganya mtu mwenyewe, usijidanganye. Sasa kuna watu wawili walikuwa kwa kila ukimaliza kuswali alfajiri kwa uvio mbio ondoka. Mtume akamwambia ma balu thnani, hebu nipeni habari za wale watu, hebu nileteeni habari zao, wana nini, mbona hawatulii? Pengine manana huko wake wamemwambia mkimaliza kuswali kabla jua halijatoka kuna raka mbili za ishraqi. Basi wale jamaa wakapata zile habari kwamba mtume anaulizia mambo yao ni vipi, mbona hawa wakimaliza kuswali wanatimka. Sikiliza, sikiliza na wewe ujue, ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam twajua kwamba wa'lamu anna fikum, ikiwa twajua Mwenyezi Mungu maneno yake ni kweli, anatuambia wa'lamu anna fikum rasulullah, eleweni mtume bado munaye, ni wewe tu wakataa kwamba huko naye, lakini mimi nimemweka huyu mtume kwa kila zama awe na wale watu wa zama zile. Mtume anaulizia vipi hawa wenzao wakimaliza kuswali wanakaa kumtaja Mungu, wao nduki. Mmoja amwambie, ya Rasulullah, mimi mke wangu ana kanga moja tu, yukingoja hiki kikoi. Sasa ubidi mimi nikimaliza kuswali nikimbie nyumbani nimpe kikoi mke wangu awahi kufanya nini? Sikiliza watu walivyokuwa na shida. Wewe utaenda mahali useme nisaidie na mimi nguo zaidi. Una nguo ngapi? Ukiulizwa 10 tu. Watu wa nguo ya kuswalia walikuwa hawana na hawakusema. Lau hangeulizwa na mtume haingejulikana siri yake kwamba ni mtu miskini, kumbe kikoi kile kile avaacho yeye ndiyo nguo ya kuswalia mkewe. Subhanallah. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe anapewa udhuru. Haya, sasa sikiza wa pili hapo. Hapa ndipo pagumu hapo. Hapa ndipo patamu hapo. Sikiliza vizuri. Haya, na wewe mwambie Rasulullah, nyumbani kwangu jirani yangu ni Myahudi. Nyumbani kwangu jirani yangu nani? Wajua maana ukisema jirani yangu Myahudi, maana yake jirani yangu ni adui, hapendi Uislamu, ni adui, hampendi mtume, ni adui, ampiga vita mtume, ndio maana yake. Yaani kila maana ya uadui ingizia hapo ndani. Lakini huyu adui huyu, huyu mkorofi huyu, huyu mbaya huyu, ana mtende wake yeye, lakini ule mtende Mungu sengine Mungu ameujalia mtende ni wake, lakini sehemu za tende uko kwangu. Tende yani zote zaangukia kwangu. Mtende umeota kwake, lakini haukuota kwa kusimama, umeota kwa kulala. Sasa umelalia kwangu. Tende zote zikianguka zaangukia bomani. Na mimi nina watoto wadogo, na siku hizi siku za tende mbivu. Wale watoto wakiinuka hukimbilia kula zile tende, na zile tende si mali yao, si haki yao. Sasa mimi nakimbilia haraka kabla watoto hawajainuka, ili nichukue zile tende zilizoanguka niziregeshe. Tende zimeanguka, hakuziangua yeye. Watakaokula ni nani? Sinene watoto wake. Kwani wewe huna baba? Lakini mtoto wewe ni mtoto, lakini wewe utasemaje mimi ni mtoto wake, au sio? Ukiulizwa huyu nani yako? Babako. Na wewe ni nani yake? Mimi ni mtoto wake. Watoto wadogo, tutumieni lugha sawa sawa. Ana watoto wadogo. Mimi kwa babangu bado pia ni mtoto, Lakini mimi siwezi kumwona babangu kakangu kaka kwenye mapaja, baba baba. Haingiliki akilini. Lakini mimi bado ni mtoto kwake, si mtoto. Lakini kuna mambo sihesabiwi ni mtoto nikiyafanya, wala sifai kufanya mambo ya kitoto. Jamani, tusitukue kwamba mtu kwa babake hakui. Leo babako yanywa uji ukamwambia baba mpaka tana mimi atakumwagia bakuli la uji au akwambie wewe ndio umefuturu bangi wewe. Jamani, ni hapa mazingatiwa ni hapa. Aliyokuwa na mtende ni adui ya Mtume, ni adui ya Mwenyezi Mungu, ni adui ya Uislamu. Tende mimi sikwenda kuziiba, zimeniangukia kwangu mimi mwenyewe. Watakao kuzila si mimi wala mke wangu, ni watoto. Lakini mali si halali yetu, sitaki watoto wangu wale cha haramu. Leo wenda markiti uka tamata tatu shilingi 10 ukasukuma kana anai moja imefuata wenzao. Miskini imeona kubakia peke yake hapa, imesikitika ikaiingiza yenyewe kwenye mfuko. La haula wala quwwata. Angalia watu wanavyoogopa kuwalisha watoto wao haramu. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Wawalisha watoto wako haramu, kisha wakiwa wakubwa waambie wacheni mambo ya kamari, wacheni mambo ya mziki, wacheni. Na wewe uliwalisha wenyewe za haramu. Tayari ile mili imekulia kiharamu haramu, haikubali hata Ramadhani ufanya haramu. Manake hii Ramadhani jamanini, wallahi kuna watu si Waislamu lakini wanakuwa na ubinadamu kujua Waislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wanaoheshimu, na wao pia wanajiheshimu. Kuna wanawake mimi nawajua si Waislamu, lakini Ramadhani wanavaa Kiislamu, na kuna mijike ya Kiislamu hata Ramadhani haitaki kuwa Waislamu. Tatizo ni imani, tatizo ni imani. Kwa hiyo na mimi na wewe tuangalie kila tukifanyacho, natija yake tupata natija gani? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi ndugu yangu, shekhe langu, Shekhe Walidi, na awe ni msaada kwake yeye na haya majukumu aliyopewa. Na sisi Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni msaada kwake yeye. Tunajua aliyomchagulia ni Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atampitisha patupu. Mungu atasimama na yeye. Na sisi inshallah tutamwambia kama wale maswahaba katika Ghazwat Badr walimwambia imli lima araka Allah, nenda kwa lile anakuonesha Mwenyezi Mungu. La naqulu laka kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, lakini sisi tukwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. Umuungae twamuunga, umkatae twamkata, tuko pamoja na wewe. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu inshallah uyasimamie haya majukumu, wala usione mazito. Hakuna la Mungu likawa zito, likiwa la Mungu. Ukikiona limekushinda, jua halijawekwa kimisingi ya Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna khalas. Ukijiona wewe lile zito hujafanywa jepesi, urudi nyuma katika hizi sharti alizoeleza. Amma man a'ta, watoa, wasaidia, wattaqa, waogopa, huchukui kisokuwa chako, kisha wasaddaqa bil husna, ukasadikisha pepo kwamba kila zuri linalostahiki kuwa peponi ni kweli, na kila baya ambalo kwamba litakuwasa usiingie peponi ni kweli. Fasanuyasiruhu, takusaidishia. Hakuna njia itakuwa nzito kwako wewe kabisa. Wewe na mambo yenda tu. Sisi kule kwetu nena hushuka joshi, yani Tanga moya tu, kitoka hapa moja kwa moja mpaka Pemba, na wewe inshallah moja kwa moja mpaka peponi ya homo. Haya, kumbe shekhe letu pia nahodha. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, atakabalie amali zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya.
Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusahihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Mutanisamehe ikiwa kuna lolote nimezungumza sistahiki. Na huyu bwana amepiga sifa tu hapa, Sheikh Walidi amenisifia, lakini na mimi nikusifie. Yaani sikukuelezea sifa zako, nikuelezee tu wewe kwetu nani? Nieleze sieleze?
Basi
Haya, yatosha kwamba sifa zake ukitaka kumsifu kwambia basi. Ni sifa si sifa hiyo? Mwingine akwambia sema, akatoa na noti 10,000 akanituza. Yatosha, iwe ni funzo kuwa mtu anazo sifa, si kuwa wataka kumsifu. Unajua kuna watu wataka kumsifu, utakutafuta sasa utwalii uanze wapi? Mtu anazo sifa lakini akwambia usinisifu. Hiyo yatosha kuwa ni sifa. Kuna watu wapenda kusifiwa na hujui wasifu kwa lipi, maanake kila uangaliapo hakuna. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, na tunasema kama ilivyokuwa alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat.
Timu
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie haya yote tulioyasikia hapa kutoka kwa kipenzi chetu ndugu yetu Sheikh Sharif Izuddin yaingie katika maisha yetu ya kila siku ili yapate kutubadilisha. Tuseme na amin. Lakini kwa sababu yeye ametuthamini, ametutanguliza, ametukumbuka, akaona hapana, hatuwezi kuingia Dar es Salaam bila kuonana. Hapa ndugu yangu ambaye naye ni ndugu yake Said al-Bakir anasema bwana huyu juzi alikuwa yuko Mwangi, kunaitwa Mwingi Nairobi, mimi napajua Mwingi, lakini wakatoka wakaenda Kitui Nairobi. Nani anakujua sehemu hizo? Yunus najua wewe unajua kwa sababu unakwenda Nairobi sana. Mwingi ni mbali kutoka Nairobi mjini, mbali. Kisha wakaenda Kitui, mbali zaidi. Nilikwenda mimi na mwanangu Daudi huyu, mbali sana. Sharti ya kule ima si wakati wa kwenda au wakati wa kurudi lazima upetee japo kidogo huko Kitui. Lakini alikuwa kule, na jana usiku kwa usiku akaanza safari kupitia Teveta, Akaja kaingia mchana huu huu, lakini kwa vile jana aliniambia nakuja, akasema sipumzike, akaja. Huu ni mifano ya watu tunatakiwa tujifundishe kwao. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, wewe na ndugu yetu Said al-Bakiri na msafara wako wote kwa pamoja. Wallahi kama ule ulivyotuombea sisi Mwenyezi Mungu, sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu ndani ndani. Umeelewa? Ndani ndani ndani, ili maneno yawe mengi. Ukiongea kwa dhahiri hivi maneno yanakuwa machache. Basi Mwenyezi Mungu akupe kila zuri, akuondoshee kila baya, akufanyie wepesi kila kwenye uzito, wewe na sisi na wazee wako na babu zako wote. Basi tukusanyike nyuma ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukipata hayo ambayo yanatarajiwa kupata kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya darsa yetu hii ya leo. Nami nawashukuru nanyi inshallah, mmenivika nguo zote, kofia, kanzu, kizibao, viatu, soksi, kishali na bakora mkanipa. Kwa kuja mgeni wetu mkasema hatuondoki na tutazidi kuwa wengi kuliko tunavyokuwa na wewe.
Mwenyezi Mungu nanyi awajaze kila la kheri, awatengezee mambo yenu. Na kwa vile sasa tunakwenda kwenye sikukuu, basi zile lugha ngeni za ukali zinazoanza nyumbani zote Mwenyezi Mungu azifanye nyepesi. Maana sasa hivi lugha ishabadilika majumbani. Ukitoka unaulizwa sasa ndio unatoka, anakuona watoka, lakini bwana wewe mbona tuelewani? Mwenyezi Mungu azififishe kauli kama hizi. Basi hatuna cha kufanya, tumruhusu mgeni wetu kwa sababu anakwenda mbali, lakini pia kesho ana darsa Mtoro baada al-asr katika Busati pale. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a alil kutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahabil masabih al-ghurab alima sirri wa afa mustajib ad-da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkila.
Hii ni Mtoro TV.